Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ambayo Roho Mtakatifu ametupa kujifunza kwa utukufu wake mwenyewe. Karibu mtumishi wa Mungu, tujifunze tuweze kuijua kweli ya Kristo. Mungu anatamani tumjue zaidi. Hiki ni kizazi ambacho Mungu anajifunua kwa kiasi kikubwa sana. Tutasoma kitabu cha Yohana 3, anasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Mstari wa pili, huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, ya herufi kubwa, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho, ya herufi kubwa, Roho Mtakatifu ni roho zetu sisi. Usistaajabu ya kuwa nalikwambia hauna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo conversation ikaendelea hapo. Kwa hiyo sasa Nikodemo anamuuliza, hakuna mtu anayeweza kufanya ishara hizi za ajabu, kwa sababu kwa kipindi kile hakuna mtu aliyekuwa anaweza kufanya matendo ambayo Yesu alikuwa anayafanya. Kutembea juu ya maji ilikuwa ni jambo ambalo natural mind, akili ya kawaida, hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kufanya yale mambo. Mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Hakuna mtu aliyekuwa anaweza kufufua wafu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuongeza mikate. Hakuna. Ni mambo alikuwa anafanya Yesu, ni mambo ya ajabu. Kwa Nikodemo akaja akamuuliza, jamaa, yani jamani, ilikuwa linashangaza. Haya mambo unayoyafanya hakuna mtu anaweza akayafanya isipokuwa Mungu yu ndani yake au Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Ukisoma hapa unaweza ukaona kwamba Yesu amemjibu kitu tofauti. Hapana, definition yake ni kwamba ili na wewe uweze kutenda kama mimi, maana yake unatakiwa kuwa born again, unatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Maana yake ufalme wa Mungu utakuwa ndani. Ukisoma kitabu cha Luka 7 pale ameelezea hawata, Luka 7:22 anasema hawatasema ufalme upo huku huku au huku, ufalme wa Mungu utakuwa huko ndani yenu. Ndio lile swali alilouliza, Mungu yu pamoja naye. Maana yake ili mtu Mungu awe pamoja naye, awe ndani, awe ndani. Maana yake huyu mtu anatakiwa kuwa born again. Mtu anayekuwa born again, ufalme wa Mungu unakuwa ndani ya mtu. Kwa kumbe ishara na miujiza, kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kutembea juu ya maji, mambo yote ya ajabu aliyoyafanya Yesu na zaidi ya aliyoyafanya Yesu, kwa sababu alisema tutatenda matendo zaidi ya Yesu yeye aliyoyafanya, sio kumzidi Yesu, kwa sababu ndiye yeye anafanya ndani yetu. Kwa hiyo tutatenda matendo zaidi. Kumbe haya matendo ni ya kawaida, kwa sababu Yesu alimjibu Nikodemo, mtu hawezi kuzaliwa mara, hawezi kuona ufalme wa Mungu asipozaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kumbe sasa matendo yoyote ni sio kwamba yanatuthibitisha sisi ni nani katika Kristo. Mtu aliyezaliwa mara ya pili ndio anaweza kutenda haya matendo. Maana yake this a normal thing. Kwa hiyo matendo sio kitu kinachomthibitisha mtu aliyezaliwa mara ya pili, kwa sababu tukizaliwa mara ya pili ndio tunaweza kutenda haya matendo. Garantii ya sisi kufanya mambo ya ajabu ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo haya matendo yanakuja baada ya kuzaliwa mara ya pili. Maana yake kiumbe kipya ni kiumbe ambacho kimezaliwa na Roho Mtakatifu. Kiumbe kipya, mtu kuitwa mwana wa Mungu ni kwa kumwamini Kristo, alafu matendo yanakuja baadaye. Kwa sio matendo yanayotuthibitishia sisi kwamba ni wana wa Mungu. Yesu alipojaribiwa na shetani, shetani alikuja akamjaribu kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu basi fanya tendo. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu geuza ili jiwe kuwa mkate. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu jitupe.
Ukiangalia vile vitu ni vitu ambavyo Yesu anaweza akavifanya. Anaweza kujitupa, anaweza kuelea, malaika anaweza akamchukua, anaweza akageuza jiwe kuwa mkate, kwa sababu anaweza, ni mwana. Hayo matendo kwake ni ya kawaida, lakini hayo matendo sio yaliyokuwa chanzo cha yeye kuitwa mwana. Those are minor things. Those are minor things. Yaani sisi tukaenda mahali mtu ukaombea watu mapepo labda yakashindwa kutoka, au ukatumia muda mrefu sana, mtu akaja akaombea chapchap. Hiyo sio garantia kusema kwamba sasa itakuwaje, mbona mimi sio mwana au mimi sio mwana wa Mungu. Matendo hayatugarantii kwamba sisi ni wana wa Mungu. Umetenda dhambi, kuna information inakuja, mimi ndo nimeshazingua, nimeshatengwa na Mungu. Matendo hayatugarantii sisi kuitwa wana wa Mungu. Shetani akaja akamjaribu Mungu kutokea kwenye identity yake ya kuwa mwana wa Mungu. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, maana yake sasa Yesu akibadilisha, yani Yesu abadilishe mkate ndo itwe, yani ndo ionekane kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hapana. Matendo haya define kwamba sisi ni wana wa Mungu. Sisi tumekuwa wana wa Mungu kwa kumwamini tu, sio kwa matendo. Kwa hiyo hata ukienda kumwombea mgonjwa asipone, wewe ni mwana wa Mungu. That is not your identity in Christ. Is not, matendo yako hayakufanyi wewe kuwa mwana. Tumefanywa mwana kwa kumwamini Kristo. Kwa hiyo shetani anachokifanyaga, anakuja analeta trick ndani yetu kwamba matendo yetu sisi tunayoyatenda ndio yanatupa garantia sisi kuitwa wana. Sio kweli. Hatuhesabiwi haki kwa matendo, tunahesabiwa haki kwa sheria. Kuna siku nilienda mahali nikawa nimemwombea, kuna shule moja, nikawa nimeombea watu wakawa wamejazwa Roho Mtakatifu. Sasa kuna watu wachache wakawa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Akanifuata mmoja akaniambia, kaka James, watu wote naona wamejazwa, mimi sijajazwa Roho Mtakatifu. Na hisi ni kwa sababu nilikuwa nasikiliza sana nyimbo za Bongo Flava nini. Roho Mtakatifu akaachilia neno ndani yangu kwamba hata usifanye dhambi labda mwaka mzima, umeona, mwaka mzima sijafanya dhambi, afu ukienda mbele za Mungu ukaenda na mentality, unaweza usiseme, ila ukafika pale ukasema kichwani mwako unawaza kwamba nimepokea kunena kwa lugha kwa sababu sijatenda dhambi wiki nzima. Unajihesabia haki. Maana yake unataka matendo yako ndio ya kudefine kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumehesabiwa haki bure. Kugawanya bahari ni mambo ya kawaida, kuhamisha milima, miti kunyauka, kila kitu it's a minor thing. Yani sisi hatuthibitishwi kuwa wana wa Mungu na matendo. Kwa hiyo shetani akikudanganya kwa namna gani, ninaumwa, labda unajiangalia, mimi ni masikini kwa namna ya nje, ninashindwa kumthibitisha Mungu. Hivi kweli mimi ni mwana wa Mungu? Hatuthibitishwi kwa namna ya utajiri au ya umasikini. Tunathibitishwa kuwa wana wa Mungu kwa kumwamini Kristo. Yohana 1:12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliomwamini. Tumeitwa wana wa Mungu kwa kumwamini Kristo. Tumepewa nguvu za Mungu ndani kwa kumwamini tu Kristo. Tumehesabiwa haki bure kwa kumwamini Kristo. Tumekuwa warithi washirika wa tabia za uungu kwa kumwamini Kristo. Tumekuwa peculiar people, ukuhani na ufalme kwa Mungu kwa kumwamini tu Kristo, sio kwa matendo. Tumekuwa matajiri, sio kwa kuhangaika. Tumekuwa matajiri, alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo sasa mtu anaweza kajiangalia, mbona labda nimefeli, nimeshindwa kumdefine Kristo, mimi sio mwana wa Mungu. Sio kweli. Yaani matendo hayatudefine. Shetani ni mwongo, anakuja kutudanganya. Ehe, sasa wewe umefeli, wewe sio tajiri kama watu wengine, wewe kweli ni mwana wa Mungu. Wana wa Mungu tumepewa sisi kwa kumwamini Kristo. Shetani alikuja akamjaribu Yesu kwamba ageuze jiwe kuwa mkate. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza ili jiwe kuwa mkate. Maana yake ni kwamba tendo la muujiza nitakapolifanya ndio lithibitisha kuwa mimi ni mwana. Matendo yanakuja baadaye, na ishara hizi zitaambatana na hao Waaminio wanaamini kwanza, alafu haya madude yanakuja baadaye. Ni mambo ya kawaida. Kwa sisi kufufua ni jambo la kawaida, lakini haitupi garantii ya kwamba tulivyofufua ndo tumepewa garantii ya kuwa wana wa Mungu. Kuna mahali anasema watasema nitatoa pepo kwa jina langu, nitafanya hivi, walitoa pepo kwa jina langu, atasema siwajui ninyi. Kwa kuna watu wametoa mapepo kujihesabia, wakadanganywa na shetani ya kwamba mimi ninavyotoa pepo, mimi ninavyofanya hivi, mimi ninavyofufua wafu, umeona, mimi ni mwana kwa sababu ya matendo. Kumbe watu hawa hawakuwa, yani Mungu hawajui. Mungu hawajui. Kwa nini? Kwa sababu wanajihesabia wao kwamba kutoa mapepo ni garantia wao kuitwa wana wa Mungu. Kuitwa wana wa Mungu sio garantia kutoa pepo. Kutoa pepo ni mambo ya kawaida kwetu, lakini pia hayatuthibitishi kuwa sisi ni wana wa Mungu. Tumethibitishwa kuwa wana wa Mungu kwa kuliamini jina la Yesu Kristo. Shetani, narudia tena, alipomjaribu Yesu akaja akamletea kitu akifanye ili kimthibitishie kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Watu wa Agano la Kale walikuwa wanahesabiwa haki kwa sheria, kwamba lazima atende tendo ndo ahesabiwe haki, lazima afate ashike sheria ndio ahesabiwe haki, yani ahesabiwe haki kwamba anaweza akamkaribia Mungu. Agano Jipya sio hivyo. Agano Jipya tunamkaribia Mungu kwa imani. Ndio maana Wayahudi mpaka leo au hata kile kipindi cha mitume wengi walikuwa wanasema haiwezekani watu hao wa mataifa wahesabiwe haki bure, na wanatakiwa wenyewe wawekewe sheria, washike sheria ili waweze kuwa na Mungu karibu. Baadaye sasa wakasema hawa tusiwawekee tena kongo la utumwa, tuwaambie tu kwamba wasishiriki ibada za miungu nini na nini. Na Mtume Paulo baadaye anakuja kusema kutahiriwa si kitu, kuto kutahiriwa, bali ni kiumbe kipya. Maana yake sasa masuala ya mwilini tena yote sio definition yetu. Definition yetu tumeitwa kuwa wana kwa kumwamini Kristo, sio kwa matendo. Zamani kweli mtu alikuwa anaenda ili ahesabiwe haki, lazima awe ameshika sheria, kwamba lazima utende tendo fulani, lazima ufunge, lazima ufanye kitu fulani ili uwe mwana. Sasa hivi sio kwa kufunga kwetu ndo tunakuwa wana wa Mungu, kwamba nimefunga siku 40 sasa mimi ndo mwana wa Mungu. Hapa sasa najisikia kwamba nimekuwa mwana wa Mungu. Hapana, hatujawa wana wa Mungu kwa kufunga, tumekuwa wana wa Mungu. Au mtu anasema kwamba nimefunga, nimeenda, nimeombea wagonjwa wamepona. Sio kweli, sio kweli. Maana yake ambao hawajafunga sio wana, sio kweli. Hizi nguvu za Mungu hatujazipata kwa kufunga, hazipatikani kwa kufunga. Tumepewa bure kwa neema ya Kristo, na amepewa kila mtu, na kila mtu anayezaliwa mara ya pili, hata kama amezaliwa sasa hivi ameamini, hizo nguvu anazo. Kinachotofautiana ni kwamba yeye anakuwa bado hajazijua hizi nguvu, lakini we have the same power ndani yetu. Kwa hiyo mwana wa Mungu hathibitishwi na nguvu. Mwana wa Mungu hathibitishwi na namna ya kufufua. Hasa mtu anakuwa mahali anakomaa kukemea pepo katika jina la Yesu, ili pepo lisipotoka watu watanionaje? Anakomaa mbele za watu, anakomaa, lisipotoka wataniona mimi sina nguvu, nguvu za Mungu. Uongo, that is the lie of the devil. Sema kwa jina la Yesu, pepo toka, imeisha. Ukianza kukomaa, toka toka, mtu anafanya fanya hivi, anabinywa binywa, yani hapo unapambana na mind ya kwamba hapa pepo lisipotoka hapa mimi sio mwana. That is the lie. Uwana wako uthibitishwi na kutoa pepo. Uwana wetu uthibitishwi na kuto kutembea juu ya maji. Tutembee juu ya maji, tusitembee juu ya maji, sisi ni wana. Tuamke, yani tuamke, tunajisikia vibaya, sisi ni wana. Kwa hiyo maana yake lazima hii kweli ikae ndani yako regardless unapitia kwenye changamoto gani. Sisi ni wana wa Mungu, hatuthibitishwi na matendo kwamba mimi sio mimi. Kuna kauli nyingi zinaendelea kwamba ni lazima kuwa na tajiri, ni lazima. Kuna kauli lakini zinaendelea nasema, oh, usipokuwa tajiri unashindwa kumthibitisha Mungu wako, kwa hiyo yani ni aibu. Sio kweli. Yani sisi lazima, yani sisi ni matajiri, sisi ni matajiri.
Lakini matendo ya kuwa tajiri hayatuthibitishi kwamba sisi ni wana wa Mungu. Those are minor things. Tusije tukakomaa kufuatilia vitu vya nje, kukomaa na utajiri ili tupate definition yetu ya maisha kwamba sisi sasa utajiri wa nje hapa ndo nathibitisha kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Sio kweli. Yesu aliletewa matendo atende ili ajithibitishe kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Alikuwa ana uwezo huo, lakini haya matendo yanakuja baadaye, baada ya mtu kuamini. Kwa hiyo tumehesabiwa haki bure kwa kuwa sisi wana wa Mungu kwa kuamini jina la Yesu. Kwa hiyo usije ukakaa mahali hujatenda tendo fulani, au mtu amefeli darasani akaanza kusema sasa mimi ndo hivyo tayari tena sio mwana maana nimefeli. Sio kweli, wewe ni mwana. Wewe ni mwana. Keep on going kwenye hiyo truth ya Mungu kwamba mimi ni mwana. Niwe mahali gani, mimi ni mwana. Nife katika dhambi, mimi ni mwana. Yesu alikufa katika dhambi. Alikufa katika dhambi, maana anamzungumzia Yesu. Sisi hatuwezi tukafa katika dhambi, maana aliyekufa katika dhambi ni mmoja. Tumeokolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akubariki sana. Tuendelee kujengwa katika kweli ya Kristo. Amen.